Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wahenga wanasema mkataa kwao mtumwa. Hatimaye mambo ya kimichezo ni mengi sana, lakini Ernest Singano nimerejea nyumbani Sanga TV, miongoni mwa chaneli bora kabisa ambao unaweza ukapata taarifa mbalimbali za kimichezo kuelekea dabi ya Kariakoo. Dabi pressure imekuwa kubwa sana. Nasoro Mwinchui hatimaye amekabidhiwa jahazi hilo, na yeye ndiye Pilato ambaye anakwenda kusimamia sheria 17 zote pale New Amani Zanzibar. Mbele yangu ya kamera nipo na mtaalam Dosa Traore, nikasema ya kwamba na hii ndiyo interview yangu ya kwanza kabisa tangu nishike kipaza cha Sanga TV. Hii ni heshima kubwa sana, mdau wangu mkubwa sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijui niseme nini, lakini nachoweza kusema ni kupongeza sana kijana kwa kurudi nyumbani. Kama ulivyosema mkataa kwao mtumwa, na mimi nasema mwenda pole marejeo ngamani. Ernest Singano, natamani nikusifie sana, lakini uhalisia wewe ni mtu mmoja ambaye napenda sana kufanya kazi na wewe. Upo Sanga, channel yetu tumepiga sana.
Tumerudi nyumbani bana, tuanze na hili dabi ya Kariakoo. Pressure imeanza kuwa kubwa, hatimaye bodi ya ligi na TFF wamewaweka hadharani mapilato wa dabi ya Kariakoo. Nasoro Mwinchui kutoka Tanga ndiye Pilato wa dabi ya Kariakoo, na sisi wote ni Watanga, tunamfahamu vizuri sana ndugu yetu Nasoro Mwinchui. Bana, kwanza unamfahamu vizuri na natumai tumuelezee Nasoro Mwinchui kuelekea dabi ya Kariakoo, anafaa kukabidhiwa hii dabi, pressure kubwa, wengi walizania anaweza akakabidhiwa yule yule Ahmed Arajiga.
Nasoro Abdalla Mwinchui jina lake halisi. Ujamaa kama ni askari.
Huyu?
Yes. Askari. Moja marefa ambao wamefanya kazi kubwa sana kwenye mpira wetu. Ni marefa ambao ni wakali wakiwa na firimbi. Ni marefa ambao wanaupenda mpira wetu. Ni moja refa ambaye anapenda haki. Bodi ya ligi, TFF pamoja na chama cha waamuzi, hongereni sana. Dabi tulizoea kwa Ahmed Arajiga, dabi tukoizoea kwa Hery Sasii, lakini dabi pia tulizoea kwa Ramadhani Kayoko. Neno la kumwambia Abdalla Mwinchui, dabi imemsahau Ramadhani Kayoko kwa mambo yake ya uwanjani, lakini Hery Sasii amesauliwa na dabi kwa mambo yake ya unazi wa timu fulani. Vile vile Arajiga pia amesaulika kwenye dabi kwa sababu ya mambo fulani. Hii ni nafasi kwako, nenda kawaaminishe Watanzania kwenye marefari sio Arajiga tu, kwenye marefari sio Hery Sasii tu, hata wewe kutoka Tanga unaweza. Sisi kama Wanatanga tunakupongeza na tunakushukuru sana kwenda kusimamia mchezo mkubwa kama huu. Tanga kuna marefa, kuna Hery Sasii, kuna nani huyu Mwinchui, alafu kuna chumba kimoja kinaitwa Abdalla Wajihi, refa ambaye alichezesha mechi ya mwisho ya Simba vs Dodoma Jiji, bonge moja la refa. Wakati anachezesha ile mechi, nikasema bodi ya ligi pamoja na chama cha waamuzi, kama itawapendeza huyu Abdalla Wajihi akachezesha mechi. Lakini kwa kuwa mmempa Mwenye Mkuu, Mwenye Mkuu akatengeneza historia yake, Mwinchui asije akaenda kufanya mambo kama waliofanya kina nani.
Mwinchui Akina Mwenye Mkuu Abdalla au akina Arajiga, akina Kayoko.
Zipo taarifa, kuna refa mmoja anaitwa Ramadhani alijengewa ukuta na timu fulani. Usiende kwenye mambo haya. Nenda kasimamie sheria 17 za mpira wa miguu. Wanatanga tunakuangalia, lakini Afrika nzima inakwenda kuangalia kwenye huu mchezo. Mchezo mkubwa na ni mchezo wa kihistoria. Ukiutengeneza unavyohitajika, tutaendelea kukuona kwenye dabi inayofuata. Pongezi kwako, lakini salamu kwa Wanatanga wote, tunakuamini na tunakupenda.
Sawa, nikisoma hapa listi ya waamuzi, mwamuzi wa kati ni Nasoro Mwinchui, lakini mwamuzi msaidizi ni Kasim Panga kutoka Dar es Salaam, lakini mwamuzi msaidizi ni Ahmed Said, lakini mwamuzi wa akiba ni Ramazan Kayoko. Hii listi ya waamuzi natumai umeipitia. Una nini cha kuongea kwenye hiyo listi hapo ukiangalia Dossa? Natumai unaiangalia hapo kwa uzuri.
Watu wengi lawama wanampa mwamuzi wa kati. Watu wengi pongezi wanampa mwamuzi wa kati. Lakini nikiangalia hii listi pembeni namuona Ramazan Kayoko.
Yupo pale. Huyu ni mwamuzi wa akiba. Ukisoma hiyo listi hapo.
Ramazan Kayoko. Dar es Salaam huyo. Hongereni sana. Kapo nzuri.
Listi ni
Kapo ambayo itakwenda kutengeneza heshima ya dabi. Kapo ambayo itakwenda kusisimua hisia za wanamichezo. Zaidi ni kuwapongeza na kwenda kuwaomba kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu.
Mchezo uliopita dabi ya Kariakoo, waamuzi walitoka nje. Nakumbuka ile waamuzi walitoka Misri kama unakumbuka vizuri. Na wengi walitarajia hata hii dabi pengine tungeona waamuzi pia wanatoka nje. Unafikiri ni kitu gani kimebadilika dabi iliyopita waamuzi kutoka nje na dabi hii ambayo wameamua kurudisha waamuzi wetu wa Tanzania?
Mimi binafsi sikufurahishwa na dabi kuchezeshwa na waamuzi kutoka nje. Nimeona ni kuwakosea heshima kina Erisasi. Ni kuona ni kuwakosea heshima kina Abdalla Mwenye Mkuu, kina Ramazan Kayoko, lakini pia kina Arajiga. Yameshapita hayo. Bodi ya ligi TFF wameamua kurejesha heshima nyumbani. Wameamua kurejesha heshima kwa Watanzania wanaoamini. Ndio maana nikasema mchezo huu Abdalla Mwenye Mkuu anapaswa kutambua Mwinchui kwamba huu mchezo ni mkubwa. Mchezo wa kwenda kutengeneza heshima kwa familia yake na nchi nzima kwa ujumla. Akautumie vizuri. Tuna imani naye. Tunaamini atakwenda kulibeba jahazi tarehe 17. Pressure ni kubwa kawaida. Zinapokutana Yanga na Simba pressure inakuwa ni kubwa. Ili ni jambo la kawaida. Yeye ni mwamuzi mzoefu. Lakini anakwenda kuingia kwenye historia mpya kuchezesha dabi ya Kariakoo.
Baada ya hii listi kutoka, nimefuatilia comment nyingi wanasema Mwinchui yupo upande fulani, upande fulani. Amewekwa mtego pale hii dabi.
Wapo watu wanaamini kwamba Abdalla Mwinchui yupo upande wa Kariakoo watu wanapouza simu.
Unamaanisha
Kariakoo pale watu wanapouza simu, watu wanaamini kwa kiasi kikubwa hicho.
ana usimba usimba.
Kariakoo watu wanapouza simu, watu ndio wanapoamini. Lakini sio dhambi. Sisi tunachotaka, tunachokiomba kwa refari yoyote, anapaswa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Awe ni wa Simba, awe ni wa Yanga, lakini akiamua kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu, hizi stori zote tutaepukana nazo. Imani yangu Abdalla Mwinchui ni mwamuzi mzoefu. Imani yangu Abdalla Mwinyi Mkuu ni shabiki na mwanachama wa timu fulani, lakini anapaswa kusahau hilo.
Sawa, wengi wanaangalia kwa namna ambavyo historia zinavyojirudia. Pengine hii mechi angepewa Ahmed Arajiga, pengine na yeye pia anakosea, lakini amekuwa na historia nzuri sana na Young Africans endapo akipewa Ahmed Arajiga.
Ameingia kwenye kashfa nyingi nzuri na mbaya. Ameingia kwenye Stone Farm nyingi nzuri na mbaya. Huu ni wakati wa Abdalla Mwinyi Mchui. Huu ni wakati wake. Ni lazima tumzungumze kwa kiasi kikubwa.
Na yeye atuonyeshe.
Na yeye atuonyeshe ni refari wa namna gani. Miaka yake alokuwa nayo, je, imestahili kwenda kuchezesha hii mechi? Taaluma yake anastahili kwenda kuchezesha hii mechi? Akili yake je, inatosha? Huu ndo wakati wa kumzungumza Abdalla Mwinchui. Anaweza. Na mimi nikwambie, wale viungo wawili wakati wa timu zote mbili hizi ambao wanacheza kwenye eneo na namba 6 wakajichunge.
Anatoa sana
Vibaya mno. Yaani moja ya sera ya Abdalla Mwinchui, hacheki na yoyote.
Kama njugu.
Kwa hiyo wewe namba 6 wa timu fulani unaocheza rafu sana. Wewe namba 6 ambao unaocheza bila kupata kadi nyekundu, na yellow card, fahamu Abdalla Mwinchui hatokubali. Atakulima.
Wawe makini.
Wawe makini, atawalima. Mimi namjua Zivaka alichezesha mechi moja, alitoa red card 4. Yellow card 7. Sio refa kumchezea huyo. Kwa hiyo wachezaji wanapaswa kuwa na discipline ya hali ya juu kuelekea kwenye idara. Wakifanya masihara, mechi yetu malizika.
Sawa, tumechagiza hapo kwa upana sana. Tuhamie sasa kwenye vilabu hivi vyote viwili, Young Africans, Simba. Tayari mnyama Simba yupo Zanzibar na tayari Young Africans yupo Zanzibar. Ile tabasamu la Simba umeliangalia jana mara baada ya wachezaji kutua Zanzibar. Uliona zile picha za wachezaji wa Simba?
Yanga wanapaswa kujichunga sana na Simba msimu huu. Wanapaswa kujitahadhari kiasi kikubwa sana na Simba. Wakienda wakisema tumemfunga Simba mara 6, Yanga atapoteza huo mchezo. Ni lazima wajue discipline ya Simba iko wapi. Ni lazima wajue Simba amepitia mateso gani mara 6 mfululizo alizomfunga. Wakienda kwa kujiamini, wakienda wakisema sisi tunaweza, Simba anashinda huo mchezo. Sanga, mimi najua maumivu ya kufungwa, mateso aliyopitia Simba, maumivu aliyopitia Simba mara 6 mfululizo makubwa mno. Siamini kama atakubali, siamini kama ataruhusu, lakini vile vile siamini kwamba atakubali unyonge kwa mara 7 mfululizo. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga, technical staff la Yanga, viongozi wa Yanga na sisi mashabiki lazima tuwape heshima Simba. Lazima tuwaheshimu Simba.
Wamejipata Simba ukiangalia wewe
kwa namna alivyocheza. Hatukupata muda wa kuichambua mechi ya Simba na Dodoma. Lakini kwa namna Simba alivyocheza vs Dodoma Jiji, kama akicheza vile, kama eneo neno kama akicheza vile alivyocheza na Dodoma Jiji,
Yanga anakufa.
Una haraka. Na haraka sana. Simba kama akicheza kama alivyocheza na Dodoma Jiji, sitaki kusema Simba anashinda, ila namuona
akishinda.
Sitaki kusema Simba anashinda, ila namuona amecheza kwenye kiwango bora sana. Yaani kwenye dakika 90 na zile 9 za nyongeza, Simba amefanya kila kitu kwa usahihi kwa 100%. Jambo ambalo halijawafurahisha watu ni labda Simba kutokufunga goli. Lakini kwenye marking, kwenye kuposesi, kwenye kutengeneza nafasi, 100% Simba alikuwa bora kwenye ule mchezo. Kongole kubwa kwa Dodoma. Dodoma waliingia uwanjani kwa mentality tusishinde lakini tusifungwe. Akafanikiwa. Kwa hiyo Simba akirudi nyuma kuangalia ule mchezo na Dodoma Jiji, alafu akaja uwanjani kwa kasi ile, Simba ata surprise.
Mchezaji mmoja mmoja wa Simba tuangalie kuelekea hii dabi ya Kariakoo. Ni wachezaji gani hatari ambao Young Africans wanapaswa kuwachunga?
Libasse Gueye, moja ya winga msumbufu kweli kweli, moja ya winga ambaye miguu yake imezaliwa kucheza mpira. Achana story ya shanga, lakini miguu yake ipo kwa ajili ya kucheza mpira. Ni mchezaji ambaye upande anaocheza yeye atakuwa Shabalala bila shaka. Shabalala lazima akamsome Libasse Gueye ni mchezaji wa namna gani. Kama hatomuheshimu, kama hatokubali uwezo aliokuwa nao Libasse Gueye, namuona akipata tabu kwenye hiyo mechi. Lakini yupo mchezaji mwingine anacheza 11, anacheza namba 7.
Anseura.
Yes. What a player. Mchezaji bora sana.
Yanga wanapaswa kuwa naye makini.
Vibaya mno. Vibaya mno. Ni mchezaji ambaye kila tachi yake ni athari. Ni mchezaji ambaye kama usipokuwa naye makini atakuadhibu. Lineup ya nyuma ya Yanga inahitajika kufanya kazi ya ziada sana kuwazuia yule jamaa. Yupo mchezaji mwingine nimemwona kwenye mechi mbili. Mimi namuita ball dancer.
Unamzungumzia Ino Loemba?
Hatari. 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 Siku moja nililaumu kwa nini mwalimu wa Simba anamweka nje Morris Abraham. Nililia sana. Kuna mtu akaniambia kuna mtu anaitwa Loemba.
Yupo pale.
Nikasema ngoja nikamwangalie. Kwanza muonekano wake kama mimi. Kasura kake amazing fulani hivi.
Jana fulani.
Babu. Hey.
Oh, ni kama unawatisha Yanga hivi.
Sasa watishi. Yanga ni timu kubwa. Yanga ina uzoefu. Na Yanga ni bora kuliko Simba. Ila tunazungumzia wachezaji wa kuchungwa. Wachezaji wa kuchungwa. Loemba ni bora dansa. Juzi ameupiga mwingi mno. Yaani amecheza mpira ambao hakuna mchezaji wa Simba aliyewahi kuonyesha siku ya Dodoma Jiji. Kiwanja kilikuwa na changamoto lakini jamaa hakujali. Ameonyesha kwamba mimi ni mchezaji wa namna gani. Brother, mabeki wa Yanga lazima tukafanye kazi.
Msimamo wa ligi inampaswa Simba ashinde, akipoteza tofauti mpaka hivi sasa alama 5.
Na huo ndo ubaya wa hiyo mechi. Na hayo ndo maumivu ya Simba. Na hilo ndo hitaji la Simba. Simba naamini na kwenda kucheza na timu bora, na kwenda kucheza na timu ni mabingwa mara 4 mfululizo, lakini nakwenda kucheza na timu ambayo imeshanifunga mara 6 mfululizo. Ili nishinde ni lazima nifanye kazi ya ziada. Ili niwe kwenye mbio za kutafuta ubingwa ni lazima nifanye kazi ya ziada. Kwenye hii mechi Simba atakuja kitofauti sana.
Mwanzo umemgusia mchezaji Ino Loemba, ni mchezaji ambaye aliletwa na Jayrutty kama unakumbuka. Tuliambiwa huyu ndio mchezaji ambaye Jayrutty aliahidi. Umeziona picha za Jayrutty, tayari amekamilisha lile basi ambalo aliahidi atalileta Unyamani. Ili za wanaita tayari ameshare pale na kuna picha moja na furaha hivi akiwa kwenye ile basi. Basi natumai umeliona na picha umeiona. Neno gani kwa Jayrutty sasa?
Mimi sio muumini wa kwenye mabasi. Mimi ni muumini wa dakika 90. Kama ni kweli Innocent Loemba ameletwa na Jayrutty, Simba anapaswa kumshukuru sana Jayrutty. Simba wanapaswa kumheshimu sana Jayrutty. Moja ni scout bora. Yaani Simba hivi sasa hawana haja hata kutafuta scout. Wanaweza kumwambia we mzabuni wetu katutafutie mchezaji. Na bado jamaa kaleta mtu. Kwa hiyo neno kwa Jayrutty, mimi nimpongeze kwa kumleta Loemba kwa sababu ameongeza chachu ya ligi yetu kwenye ligi kuu.
Kwa sababu nimekuuliza basi kwa sababu maneno yalikuwa mengi, watu wanaongea aliahidi lakini kiko wapi? Ndio maana nikakuuliza kwa sababu hata Yanga walikuwa wanapiga kelele ahadi ya Jayrutty kuhusu basi.
Ndio maana nikasema mimi sio muumini wa hizo sekta. Lakini kama kaleta basi, kaleta basi kwa manufaa ya wana Simba. Moja ni kumpongeza kwa kutimiza ahadi yake. Sababu sisi watu waumini wa dini tunaamini jambo bora ni kutimiza ahadi. Kama Jayrutty ametimiza ahadi, kwa wana Simba kwao ni faida, kwa wana Simba kwao ni furaha, na wana Simba wanapaswa kumheshimu na kumtunza nani? Jayrutty, kwa sababu ametekeleza matakwa yake. Moja, aliwaambia nitasajili mchezaji mnayemtaka. Pili, nitawaletea basi. Tatu, nitawaletea jezi bora. Na hayo yote amefanyaje? Amefanya. Kwa hiyo mimi ni mtani wake. Naweza nikampongeza, naweza nikamkataa. Ila mimi kwa sababu ni muumini wa haki, nimemwambia Jayrutty kwenye hilo umefanyaje? Umetisha. Hongera sana Jayrutty.
Simba inaenda kuwa klabu bora ya kisasa na basi ambalo watakuwa wanatumia.
Au unaweza ukawa na miundombinu yote lakini usiwe bora. Ubora wa timu unaletwa na wachezaji first.
Nazungumzia nje ya uwanja namna anavyoishi, kwa sababu hata basi na pengine inakuwa Azam ndo analo anafuata Simba sasa.
Kwa basi amemaliza. Ila Jayrutty anapaswa kutengeneza ubora mwingine kwa kutafuta mashabiki wapya. Sababu bado kwenye Simba eneo la mashabiki lina shida. Eneo la mashabiki lina nini? Lina shida. Mashabiki wengi hawajui wanataka nini. Leo wameletewa basi, wameletewa mchezaji. Kesho wakienda Zanzibar wakifungwa na Yanga watasema lile basi hatulitaki.
Basi kitaka linoge liendane na ushindi.
Tusiombee hilo. Kwa hiyo ili basi la Simba, story iwe kubwa, story iwe nzuri. Simba akapambane kwa jasho na damu kule Zanzibar apate wale matatu.
Kwako ukiweka utabiri ama asilimia zinasomaje?
Kama Simba akicheza kama alivyocheza na Dodoma, kila kitu kinawezekana chini ya jua. Yes.
Sawa, neno la mwisho la Dossa, natumai tutazungumza tena mara baada ya mchezo kumalizika. Tumeuchambua na tumeangalia mchezo huu namna ambavyo Young Africans anauendea lakini Simba anauendea. Unakumalizia Dossa, tukutane Zanzibar.
Inshallah tutakutana Zanzibar. Ila sisi kama Yanga pia tumejipanga.
Wakina Dipo.
Tumedhamiria.
Kama unachungulia unaona Simba mbona kama anashinda.
Wewe ndio umesema. Wewe. Shida yako Singano ndio hiyo. Kama nimechungulia hapo nimechomoka, hapana.
Akasema mbona kama
Yani mimi nimesema wazi. Kwa performance ya Simba aliocheza na Dodoma.
Current performance Simba anaingia akiwa bora zaidi ya Yanga. Current performance michezo miwili ya mwisho.
Michezo miwili ya mwisho. Mechi ya Simba vs sikuiangalia.
Lakini Simba alikuwa bora.
Sikuiangalia ila nasikia tu alishinda.
Ukiangalia mechi ya Simba na Dodoma, performance
Nikiangalia mechi ya Namungo na Yanga, nikiangalia mechi ya Simba na Dodoma Jiji.
Afu ukija ukiangalia mechi ya JKT na Yanga japo wameshinda, ndio maana nikakuuliza current
Kipindi cha kwanza Yanga na JKT hatukuwa bora. Lakini kipindi cha pili tulikuwa bora.
Ili current nani ni bora kwenye dabi anaingia kwenye Shukrani.
Singano, asante sana.